Tumetoka draw na tulitegemea kwamba tungewafunga. Sasa ukiniambia habari ya ubingwa kabla mechi 10 zilichezwa ambazo ni pointi 30, hilo litakuwa ni jambo jingine. Na hayo mambo ndo ambayo sisi tunayazungumzia kila siku, kwamba sisi tunazungumzia mchezo wa mpira ambao utakuwa ni natural play ambayo utapata matokeo ndani ya uwanja. Au ambao wanahisi kwamba kufungwa kunaumiza sana ndio kunapelekea mambo mengine ambayo ni malicious. Kwa hiyo wajitathmini, waangalie vizuri kwamba mpira hauhitaji hayo mambo.
Mbele yenu kuna kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia FA ambavyo Simba vyote anavitaka. Mmechukua kikombe cha Muungano kule visiwani Zanzibar. Neno lako kama mwenyekiti kutazama vikombe ambavyo vimesalia mbele yenu.
Jambo kubwa nimesema kwamba bado ligi inaendelea na tunakwenda kwenye quarter final, tutacheza quarter final. Matokeo yatakayopatikana ndiyo ambayo yatatupa mwangaza wa wapi tunaelekea.
Kiasi gani umekuwa impressed na timu ambayo mmeitengeneza msimu huu?
Timu inafanya vizuri na tunawashukuru sana mashabiki wanaendelea kuiunga mkono timu yao, hilo ndio jambo kubwa.
Neno moja kwa mwenyekiti, kwa wadau wote ambao wanaishabikia Simba ndani na nje.
Kwa nani? Washabiki wa Simba wako na timu yao siku zote, lakini hao wengine